Wananiita Tosh.
One Extra.
Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.
Jux anaendelea kuwateka wa Nigeria na sasa hivi amekuwa na ushawishi mkubwa sana katika nchi ya Nigeria, miongoni mwa wasanii ambao wanapendwa kinoma noma na watu wa Nigeria kutoka nchi nyingine, basi huwezi acha kulitaja jina la Jux, na hii imekuja baada ya kumwoa Priscilla, mrembo kutoka Nigeria, na unafahamu huyu mrembo ni maarufu sana kule Nigeria na familia yake kiujumla, kwa sababu wao ni waigizaji kule Nigeria kama walivyokuwa wakina Ndaro hapa, wakina Steve Mweusi Tanzania tunavyofahamu wanaigiza ni maarufu. So wao pia kule ni watu ambao wanacheza movie na wanaziweka mitandaoni, so ni miongoni mwa familia maarufu sana. Sasa hivi Jux amekuwa kila ambacho anakifanya basi wa Nigeria wapo nyuma yake. Moja kati ya kitu ambacho nimekishuhudia ambacho ni fact sana, hizi tuzo za Trace ambazo zilitolewa weekend iliyopita, Jux alizinguliwa kidogo. Kuna post ambayo ilipostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa Trace kwamba Jux ndo alishinda tuzo ya msanii bora Tanzania, baadaye wakaifuta. Huwezi kuamini, mimi mwenyewe sikuamini by the way. Mashabiki ambao waliibuka kwenye page ya Trace waliweka komenti zao pale, wengi sana walikuwa ni wa Nigeria kuliko hata Watanzania. Watanzania ile swali walikuwa walizungumzia kabisa, lakini Jux walimfanya kama ni wa kwao. So unaweza kuona ni love gani ambayo Jux anaipata kutoka Nigeria na namna gani ambavyo ameweka ushawishi. Lakini ukiachana na hilo swala ambalo nimeligusia hapo, Jux sasa hivi akitoa ngoma yoyote, either video au audio, mashabiki wengi ambao wanakuja kuangalia, na unaweza ukaona kabla Jux hajamuoa huyu Priscilla, ngoma tu za kwake za kawaida ambazo hajafanya Diamond Platnumz, kupata viewers wengi kwa muda moja ilikuwa ni changamoto kidogo, lakini kama ngoma ambayo ametoa current hii ambayo alimwimbia Priscilla, ndani ya siku kadhaa tu ilifikisha viewers milioni 1 na haikutoka official video. You can imagine Jux namna ambavyo ameiteka nchi ya Nigeria. Lakini ukiachana tu na hilo, ukienda kwenye page ya Instagram ya Jux sasa hivi utaona namna ambavyo watu wengi mashabiki wa Nigeria wamemfuata, wamemfollow kwenye page yake, kwenye comment, namna ambavyo ana comments ni love kubwa sana ambayo wa Nigeria wanaionyesha kwa Jux, na hii imeenda mbali zaidi. Wadau wengi wa muziki wameanza kuzungumza kwamba hii inawezekana ikawa ni chance kwa Jux kuitumia kufanya vizuri katika muziki wa Nigeria, kwa sababu kama Nigeria wamemfungulia milango hivi. Ukiangalia peji mbalimbali kubwa mno za Nigeria za gossip, peji zingine za kawaida tu zimekuwa zikiposti sana mahusiano ya Jux na Priscilla, na sasa hivi mahusiano ambayo yanavutia watu machoni kule nchini Nigeria ni mahusiano ya Jux pamoja na Priscilla, na wakati mwingine wamekuwa wakitamani kumuona Jux anaenda kuishi katika nchi ya Nigeria. So you can imagine msanii wetu kutoka Bongo amepata love kubwa sana, na kama tunavyofahamu Wapopo ni watu ambao wanajijali sana wao. Wao ndio wanakuwa wa kwanza kujisapoti, then baadaye ndio wanakuja kukusapoti wewe mwingine. Tumeshuhudia mara kadhaa kwenye vitu kama hivyo, lakini wao Jux wamemfanya kuwa wa kwao. Jux amewateka wa Nigeria sasa hivi. Yaani kiufupi mashabiki wengi wa Jux wanatokea Nigeria na sio Tanzania tena, na huyo mtoto ambaye amemuoa Priscilla amemfungulia milango mingi sana katika nchi ya Nigeria. Unaweza ukagusanisha hayo matukio ambayo nimekuambia hapo, na unaweza ukaona ni kiasi gani Jux ameweza kuwateka wa Nigeria na sasa hivi wanamchukulia kama familia yao, au vipi bwana? Mimi Mwananzengo nimekuletea hiyo story, namna ambavyo Jux amewateka Nigeria na namna ambavyo sasa hivi anaishi nao vizuri kabisa. Wewe una comment gani? Unadhani ni sawa Jux kuwateka hivi wa Nigeria? Si, ni sawa by the way. Wewe unaandikia tu hapo kwenye comment, uniambie unalichukuliaje hili swala la Nigeria kuwa pamoja na Jux sasa hivi, au ndo akiachana na Priscilla na wao wataondoka? Niandikie hapo kwenye sema comment and make sure subscribe na turn on alama notification. Bye bye. Info One Extra.
Wananiita Tosh. Osh, osh. Kichwa moshi hazimtoshi.